Jamaa manake nashindwa vijimbao vina nini hivi, alafu hapo juu kuna alama ile ya bunduki, sijui inaashiria nini. Captain Pesa, mambo vipi bro?
Safi.
Kwema?
Poa kabisa.
Mzima, huna neno.
Kabisa. Sina neno.
Wajua nyinyi mkiwa uwanjani bwana huwa yani makeke makeke yani, lakini mkiwa studio mmetulia kama maji ya mtungi, mko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Ama mfunga bwana, wajua wengine tumfunga ndio maana sauti kidogo ibanwa.
Mimi nishamaliza yangu.
Meshamaliza yako. Captain Pesa. Majina ya M-Pesa ni gani?
Geoffrey Kasina Pesa.
Geoffrey Kasina Pesa, ona sasa ndio majina ya M-Pesa hayo eh. Sasa wewe ni hilo mpenzi mtazamaji, mdahalo ni ulengaji shabaha. Ona hayo matuzo ambayo alibeba walitoa hivi majuzi, ni juzi juzi tu au sio?
Safi.
Katika mashindano yapi?
African IDPA Championships.
Sasa hebu tueleze, manake naona PCC, mambo mengi mengi hapa PCC, sijui first expert inamaanisha nini hapo bro bwana? Hizi lugha bwana zatukanganya sisi eh.
Katika mchezo wa IDPA kuna tengo tofauti. Sa ile juu kabisa ni master. Mimi nilikuwa kwa hiyo ya pili inaitwa expert. Sa mimi nilishinda katika kategoria ya expert, ndio.
Ndio first hiyo. Kwa hivyo PCC yamaanisha nini?
Inamaanisha pistol carbon caliber.
Uona mpenzi mtazamaji, ndio unaona ishara hiyo pistol nini, unajua hiyo mambo tena lugha ya King'eng'e hii.
Ndio.
Haya, hiyo nyingine
Sasa niliweza kushinda kila mtu katika kitendo cha PCC mpaka wale mamasta.
sasa wasemaje kwamba bro, wasemaje kwamba kwa na upinzani ama wajua saa zingine labda angalia bro, labda mpinzani hakujitokeza bwana.
Sasa nikachukua high. Walitoka ng'ambo, almost 10 countries za nje, lakini bado nilichukua number 1 high.
Wajua wewe ndio unajua mashimo yote uko nyumbani bwana, ilikuwa ni Kirigiti ndio?
Kabisa. Ndio.
Haya, kuna kipusa hapo katikati, majina.
Majina naitwa Elizabeth Cherono.
Angalia, tumia hiyo. Sasa sijui nitakusema manake tena vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Cherono. Mi ni mwanamke wa kwanza kuwa Chief Safety Officer. Mashindano ya last year but one 2021 nilikuja bingwa wa Afrika kwa wanawake, nilikuja nambari ya kwanza, na hii 2022 222 hatukufanya kwa sababu ya uchaguzi. Sasa hii nime manage.
Wajua hicho kinaza sauti changu ukizungumza basi wakiondoondoa mdomoni mpaka hata hawakusikii uko nyumbani. Lazima kikae karibu na mdomo wako.
Okay. So ya kwanza ni 2021 nilikuja kuwa bingwa wa kwanza kwa wanawake. Ya pili 2022 hatukufanya because ya ndio.
Kwa sababu ya uchaguzi.
Sasa hii 2022 nimekuja bunge wa Afrika bado PCC ya category. Mi nashiriki sharpshooter.
Hebu nikusaidie hii, nikusaidie. PCC sharpshooter.
So nikuja namba wa pili, alafu kwa wanawake
Wasahau kinaza sauti hicho.
nikakuja namba 1.
Namba 1. Kwa hivyo studio na sharpshooter hapo, msicheze bwana. Usalama upo sawa kabisa. Lady PCC. Haya.
Yeah.
Agnes Wangechi, tumia hiki kinaza sauti. Alafu usinibwage kama Cherono. Cherono azungumza alafu si yafanya hivi, ni hapa.
Hajazoea.
Hajazoea. Really? Hajazoea.
Mko mnamuita mara kwa mara kwa studio.
Tutakatombwe bila shaka.
Kwa majina naitwa Agnes Wangechi Muchiri.
Naam.
Mimi ni mchezaji, nashiriki kwa mchezo wa shabaha, wa ulengaji shabaha.
Ulengaji shabaha.
Na leo nashukuru kwa kunialika katika studio yenyu.
Karibu, karibu sana.
Nimekuja na matuzo yangu, sijui kama naitwa matuzo yakiwa mengi.
Ndio naona vijana zawadi zawadi, sijui baada ya makala haya matuzo mtayaacha hapa ama mwenda nayo jamani. Si angalau hata mimi nifurahie.
So nimepata tuzo la kwanza kama sharpshooter position 3 in my kwa kitengo changu ambacho ni sharpshooter and handgun.
Naam. Usicheze, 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 usikia watu masharpshooter hapa.
Handgun ambayo ni ile bunduki ndogo ambayo ni bastola, nilikuja wa kwanza kwa wanawake wenye walishindana.
Naam. Ngoja, Agnes, kuna tofauti gani kati ya hii na hii? Maanake hii sharpshooter ulikuwa tatu.
Ndio, kwa jumla.
Kwa jumla. Alafu iko kwa kwanza. Kuna tofauti gani?
Ndio. Hii yenye unaona hapa ya nambari 3, nilikuwa nashindana baina ya washindani walikuwa wanaume.
Hii acha nikusaidie. Hii hapa.
Kwa hivyo nilipambana na wale wanaume wote wenye walikuwa wanashindana kwa hicho kitengo cha sharpshooter na nikakuja nambari 3. Yep. Hii ingine ndefu naiona hapa ni zawadi ya kutuzwa kukuwa mwanamke bora katika hayo mashindano kwa kitengo cha wanawake wote wenye walikuwa wanashindana kupiga bastola.
Sasa wewe kunradhi, Sasa wewe watamba kitengo chako cha kina dada.
Ndio. Ndio.
Huyu Agnes ni mzuri sana, wacha tumtose katika huu, bado unatesa tena huko.
Kabisa, wanaume lazima tuwaonyeshe moshi. Ndio.
Bro, are we safe?
Kenya is safe. Kenya is very safe.
Mpenzi mtazamaji, hii leo mdahalo itakuwa ni ulengaji shabaha. Tutazungumza kwa kina kuhusiana na mataji haya yanaashiria nini. Huu mchezo bwana, nilipoanza miaka kadhaa iliyopita na kina Sami Onyango miaka kama 6, 7, 8, 10 iliyopita mchezo ulikuwa unatulia sana, lakini sasa upo hadhi ya kimataifa kiasi cha kwamba wachezaji kutoka Afrika Kusini, nje ya mipaka ya Kenya, wanakuja kushiriki katika mashindano haya hapa jijini Nairobi. Inaashiria nini? Kwamba mchezo huu unazidi kukua sana. Kwa hivyo ndio mdahalo tutakuwa nao hii leo baada ya mashindano ya hivi majuzi, baada ya Wakenya kutamba, sasa wanalenga wapi? Je, watasalia vivi hivi ama wanalenga kuenda nje ya mipaka ya Kenya? Mpenzi mtazamaji, ndio mdahalo ambao tutakuwa nao leo, kando na mengine mengi, ulengaji shabaha, ulengaji shabaha, ulengaji